Yake. Nalo neno kutoka kwa Mungu likasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana wakati haujamjua Mungu, wakati moyo wako haujamtazama Jehova, ina maana una dukuduku na huyu Mungu unayemwabudu, uko na shaka na huyu Mungu unayemwabudu, basi ina maana ya kwamba hautakuwa na amani moyoni mwako, wala mema hayawezi yakakujia mtu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda amani ndani ya maisha yao? Wangapi wanapenda mema yawajie? Biblia inasema kigezo cha kwanza ili ya kwamba ukawe na amani, ili ya kwamba mema yakujie, inasema mjue sana Mungu. Haleluya! Kuna historia zimetajwa hapo, kuna mambo mengine yametajwa hapo.
Hapana.
Ni Mungu peke yake. Utamjuaje Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko hapa. Utamjuaje Yesu? Ni kupitia neno takatifu la Mungu. Utaweza kumtambua Mungu, utaweza kumfahamu Mungu, utaweza kumjua Mungu. Wakati unaendana mambo ya wanadamu, umetoka katika mpango wa Mungu na wala hautamjua Mungu wala kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kigezo cha mwanadamu kumfahamu Mungu ni kwamba amjue. Haleluya. Mmoja akasema, nataka nikujue Bwana, moyo wangu watamani nikufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamjuaje Mungu? Ni kupitia andiko, ni kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Shamalizana utangulizi, tuingie katika kitabu cha Wakolosai 3 kuanzia 1 hadi 17. Wakolosai 3 kuanzia 1 hadi 17. Nitaenda polepole, sitasoma kwa mfululizo. Biblia inasema Wakolosai 3 kuanzia 1 hadi 17. Nazungumza habari za mtu kuitazama mbingu, za mtu kutazama Yerusalemu, za mtu akiwa duniani asitazame mambo ya dunia, asitazame mambo ya ulimwengu, asitazame matukio ya dunia hii, lakini nafsi na moyo wake ukatazame mbingu, ukatazame mahali Yesu alipo, ukatazame mahali ambapo wakati wa unyakuzi utaenda kukaa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa kwanza, basi mkiwa mumefufuliwa pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliofufuliwa pamoja na Kristo. Mwanadamu kabla achukue uamuzi wa kuokoka huwa amekwisha kuwa mtu tofauti, na wala hajafufuliwa wala hajafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mtu huyu anatembea katika njia zake za zamani. Kwa maana mtu huyu anatembea katika mienendo ile ya kule nyuma. Kwa maana mtu huyu anatembea katika mafundisho yale ya awali. Bwana asifiwe. Huyu mtu anakaa katika mazingira.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio pale Biblia inasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, ya kwamba mumeshirikishwa yale mateso ya Kristo hadi kufa, na dhambi zenu zimeondolewa kwa kukiri kwenu na kwa kutamka ya kwamba wewe Bwana, nimekubali leo uwe Mwokozi wa maisha yangu, na ya kale nimeyaacha. Pale ndio ufufuo unaanza. Bwana Yesu asifiwe. Na unaanza kufufuliwa. Ndio pale Biblia inasema kama umefufuliwa pamoja na Kristo, ya kwamba umeshirikishwa uzima wa milele, basi nasema fanya nini? Yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Ni namna gani utakavyoyatafuta maneno yaliyo juu ama mambo yaliyo katika mbingu ukiwa huko duniani? Ni kwamba Yesu wa Nazareti ambaye umekwisha kumsikia na ukakubali habari zake zikakuingia katika moyo wako, ufahamu wako sasa unafaa kubadilishwa, ya kwamba kama ukigonjeka ulikuwa unaenda kwa mwanadamu mwenzako, Biblia inasema sasa anza kutoa hizo fikira, weka Mungu ndani yako, ya kwamba ujue huna haja tena ya kuenda kwa mwanadamu mwingine.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini ujue ya kwamba jinsi ulivyoshirikisha kule kukufa kwa Yesu na kufufuka, basi una uwezo wa kutafakari mbingu. Mungu anasema nini katika maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jinsi gani utakavyoyatafakari? Utayatafuta namna gani? Kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia ushauri wa wachungaji walio na neno la kweli, kupitia mazungumzo ya mshirika mwenzako aliye na dini ya kweli, utaanza kuyajua yote yale ambayo Mungu anasema nawe katika maisha yako, na utaanza kufahamu ya kwamba kumbe nikitembea hivi sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana kama hujafufuliwa ni sawasawa na kwamba watembea lakini macho umeyafumba. Umefunga macho lakini watu watembea. Lakini Yesu atakapoingia ndani ya maisha yako, unaanza kufunguliwa yale macho yako yanafunguliwa, unaanza kujielewa na utaanza kujua kweli Mungu ana kusudi gani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema uhai wetu umefichwa mikononi mwa Mungu. Bwana asifiwe. Uhai wetu umefichwa mikononi mwa Mungu. Namna gani? Umefichwa mikononi mwa Mungu kwa sababu yeye ndiye ameshikilia uzima wetu. Wakati ambapo tumekufa kufufuliwa pamoja na Kristo, yeye ndiye aliuchukua uhai wetu. Yeye ndiye anajua sisi twataka nini, tunahitaji nini katika ufalme wake na hata katika dunia hii kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo kutembea ni kwamba ujue uhai wako umefichwa ndani ya Kristo. Mwingine anataka aniulize, kama uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo, mbona nikipata majangili wanipige waniue, mbona nitakuwa wameniua na uhai wangu uko na Yesu? Bwana asifiwe.
Amen.
Utakufa kwa sababu umejeruhiwa mwili huu, lakini uhai wako uko ndani ya mikono ya Kristo. Na wakati ujapo mwili huu utapoenda, wewe maisha yako yako mikononi mwa Mungu.
Amen.
Ndio maana ya uhai umefichwa ndani ya Kristo. Utapitia mateso yote, dhoruba zote utapitia, lakini baada ya yote Yesu anakupokelea kwa sababu ndiye mwenye uhai wako, na wala shetani hana nafasi. Ndio Biblia inasema ya kwamba wakati Musa alikufa, shetani alipigana akitaka roho ya Musa. Lakini Biblia inasema mwili wa Musa, lakini sio mwili, maana shetani hana gharamia, ni roho. Lakini kwa sababu uhai wa Musa ulikuwa mikononi mwa Mungu, shetani hakuweza. Na itawezekana hii wakati maisha yetu, akili zetu, fahamu zetu tutaziweka mbele za Mungu, tutatafakari mambo ya Kristo, tutaachana na mambo ya dunia hii. Ndio pale anasema muachane na mambo yote ambayo yako katika nchi. Bwana Yesu asifiwe.